Namshukuru Bwana Yesu, Bwana wa Sabato, ambaye angali anatuhifadhi baada ya kutuokoa. Yeye ndiye anatushikilia tusianguke, na Yesu anaweza kutushikilia tusianguke. Kitabu cha Jude 1 verse 24 inasemaje? Who is able to keep you from falling? Yeah, kwa hivyo Kristo ndiye anashikilia ulimwengu wa maumbile, mkono wake ndio unashikilia vitu kama jua, nyota, mwezi. Na hujawahi amka siku moja asubuhi ukaogopa kama jua litakuangukia, ama umewahi anguka? Kuna siku moja umeanguka ukaanza kuenda ukiinama, ama usiku unaona kama jua zitakuangukia, nyota zitakuangukia. Kwa hivyo yeye ndiye anashikilia. Inasemaje hiyo?
Jude,
1 verse 24. Mwingine mweyote tunaambiwaje na mwandishi wa Zaburi 124?
Jude 1, 1 verse 4. 124 inasema, kitabu ni ya Jude 1 verse 24. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Hebu English.
Ya English inasema, now unto him that is able to keep you from falling
He is able to keep you from falling.
and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy.
Yeah, kwa hivyo anaweza kutuhifadhi, kutushikilia tusianguke. Psalms chapter 121. Psalms chapter 121 tunasoma vile Mungu anatuambia. Daudi anasemaje? Mwandishi wa Zaburi
121 verse ngapi? 1.
1.
Anasema 121 verse 1. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Endelea.
Aya, verse 2, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Kwa Mungu anataka tuangalie nature, na tukiona nature tuone ukuu wa Bwana ambaye aliumba mbingu na nchi, na pia yule ambaye anazihifadhi. Na kwa hivyo tukiona vile ako na uwezo mkubwa, Psalms 40 verse 26, tuone ukuu wake hivyo alivyo mkubwa, tuone ukuu wake. Psalms chapter 40 verse 25 inasemaje?
40 verse 20? Haijafika.
Isaiah chapter 40.
Isaiah chapter 40 verse
Yeah. 25 26.
26. 25 to 26 inasema, inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana mmoja isiyokuwapo mahali pake.
Kwa hivyo tuinue macho tunapoangalia milima, tunapoangalia maumbile, tunahitajika kuona ukuu wa Bwana ambaye ni mwenye nguvu sana. He is strong in power, ya kwamba hakuna kitu kinafanya nini, hakiko katika mahali pake, na anaziita zote kwa majina. Hata hiyo Psalms 143 verse 7
Psalms 143,
anasema kwamba anaita nyota zote kwa majina.
147 verse 3 inasema, Psalms 147 verse 3, huwaponya waliopondeka mioyo na kuziganga jeraha zao.
Endelea. Anasema.
Aya, verse 4, huihesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina.
Kwa hivyo yeye anazijua nyota zote kwa majina. Kwa hivyo kama ako na uwezo huo wote, aliumba mbingu na nchi, anazihifadhi, anazijua kwa majina, anazisaidia kushika, kusimama mahali ziko. Unaona kama wewe Uliye wa thamani kuliko vitu hivyo vyote, atakusahau? Ukijipeana kwake, si atakuumba upya? Si atakuhifadhi? Si atakusimamisha? Na kama umekosa nguvu, si atakustrengthen? Kitabu hiyo cha Psalms 40 verse 29.
Psalms 40:29. Psalms 40:29.
29.
Nimefika 17.
Psalms, sorry, Isaiah 40.
Oh, Isaiah 40. Kwa hiyo tumesoma. Isaiah 40:29 nasema huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wazimiao,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
humwongezea nguvu
Yeye asiyekuwa na uwezo.
yeye asiyekuwa na uwezo.
Yeah.
Endelea.
That, 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Ya.
Oh.
Alafu
31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
ya. Kwa hivyo hii yote umuhimu wa kuangalia maumbile ni kwa sababu tunamwona yule ambaye ndiye muumbaji ambaye aliumba, na kwa hivyo hata nasi anaweza kutuumba upya, anaweza kutustrengthen, anaweza kutusaidia kama tumefifia, atuongezee nguvu. Na kwa hivyo sasa sehemu yetu tunamwendea hivyo. Ndio yule ambaye anitangulia akasema ni vizuri sana kumwangalia Kristo kama muumbaji, kumwangalia Kristo kama muumbaji, tuone he is strong in power, he is strong in power and he is able to keep us from falling. Atatusaidia katika hali zote. Kwa hivyo siku ya leo, kwa sababu ya kile kinaendelea hasa katika taifa la Kenya, nataka tu tujikumbushe, na itachukua tu muda mchache sana. Wakati wa mwisho kuna nguvu mbili zinatafuta kuchukua mamlaka, kuwa na supremacy. Moja ni the true Christ. The true Christ anatafuta kutuletea freedom through his Holy Spirit, through his word, through his commandments. Anataka kuturejeshea freedom. Na Antichrist, shetani, through the Antichrist, through the false prophet, ama through the beast and his image, anatafuta kutuondolea ile tunaita liberties. Na ishara ya shetani kuondoa liberties ni kuwekea watu ile inaitwa the mark of the beast, ambayo tunajua ni sheria ya Jumapili ambayo inakuja kulazimishwa na huu Marekani, Apostle Protestantism, Protestant America, Protestant United Nations, na tunajua that mark of the beast ni ya huyu the Papal See ambaye ni ibada ya Jumapili ambayo ndio kilele cha slavery. Na tunajua hiyo system inaitwa Mystery Babylon. Babylon, huyu mwanamke akiendesha huyu mnyama. The hierarchy of the Roman Catholic Church ikiendesha all other kingdoms. Revelation 17 verse 18. Wakinywesha watu kitu kinaitwa wine. Wine, unajua ukikunywa wine, naturally ukikunywa wine unakuwaje?
Nalewa,
Si unalewa na unakosa kujitambua.
nakuwa confused.
Yeah. Kwa hivyo policies za Rome zikiendesha masses, zikiendesha nations, zikiendesha churches, doctrine zake zikiendesha churches, nations, masses, watu wanakosa, wanapoteza freedoms. Lakini Kristo akituongoza na Roho wake na neno lake kupitia kwa kushika sheria za Mungu, basi tunakuwa na self control na tunakuwa na liberties, tunakuwa na religious liberties, tuna exercise our religious liberties.
Revelation 13 ndio tunasoma kuhusu, lakini kabla tuna last Sabbath tuliona kwamba Revelation chapter 10 tunaona Yesu, Ufunuo 10 tunamwona Yesu akija kuleta ujumbe kwa tatu, ambaye tunajua Yesu anakuja kupea watu power ili waweze kuwa na ile tunaita freedom of worship, wahubiri ujumbe mara tatu. So Kristo anakuja kuweka watu huru ili waweze kuhubiri the three angels message, waweze kutunza amri za Mungu na imani ya Yesu. Na watunze Sabato ambayo ndio muhuri ya hiyo yote. Sabato ni muhuri ya kwamba Yesu ametuokoa, ametutakasa, tunatii amri za Mungu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tunashika neno la Mungu, ametuondolea uoga, ametuondolea hofu. Na kwa hiyo sasa tunahubiri the three angels message with the greatest power. At the same time shetani naye kupitia kwa mnyama upapa, unajua upapa uliondoa aje freedom? Usi mnyama anafananishwa na kwanza ako na jina la makufuru, Revelation 13 verse 1, na tunajua blasphemy ni wakati kiumbe anasimama mahali pa muumbaji na anatawala kama muumba, akidai anawakilisha muumba. Na tunajua shetani lengo yake kuu ni nini? Si ni kuondoa freedoms. Kwa hivyo hapa leadership hapa sio kuwekelewa, inaekelewa. Wanatafuta kusimama mahali pa Yesu, mahali pa Mungu, wakijiita majina ya Mungu, na kwa hivyo wanaondoa freedoms. Freedom inapatikanaje? Katika obedience. True freedom inapatikana katika obedience. Adamu alipoumbwa na Mungu, si alikuwa na freedom? Kwa sababu gani? Alikuwa anatii. Alikuwa anatii, lakini alipokosa kutii akawa slave, akawa mtumwa. Kwa hivyo true freedom, Mungu ametupea freedom, true freedom in obedience. Ya, tuelewe hiyo true freedom ambayo Mungu ametupea ni through obedience. Ni through obedience to his commandment. Wakati Adamu wali break the commandments of God, walikuwa slave, walikuwa slaves. So there is no real freedom in disobedience. Ya, kwa sasa huyu akaingilia sheria za Mungu, akavuta ya pili na akabadilisha Sabato. Na kwa hivyo sasa akaingilia sheria zingine hata ya sita akaua. Si tunasoma aliua over 50 million Protestant wakati wa the Dark Ages. Kwa hivyo sasa huyu akanyanyasa, akaondoa ile tunaita religious liberty na ile tunaita civil liberty, na ni vile alitawala Ulaya through the Dark Ages. Yeah, wakati Papa ulitawala Ulaya through the Dark Ages, kulikuwa na uhuru wa kuabudu kweli? Uhuru wa kusoma Bible ulikuwepo? Haukuwa. Uhuru wa kuamini kinyume na kanisa ulikuwepo? Haukuwa. Uhuru hata wa kujielezea haukuwepo. Ni vile tu Mungu alisaidia Uprotestanti ukasimama, na kupitia kwa Uprotestanti ukawa na religious liberty na pia civil liberty. Na kwa sababu ya Uprotestanti tunasoma vile utawala wa Papa uliachishwa kutawala around the year 1788. Sasa ukawa kuna freedom of worship na religious liberty na civil liberties. Na kwa sababu ya kuwepo na religious liberties na freedom of civil liberties, basi ukasimama huyu mnyama wapi ambaye ni Marekani asimama na katiba ambayo inapeana both religious and civil liberty, na hizi ndizo hizi pembe mbili. Lakini tunajua kwamba vile upapa ulitengeneza chama cha Jesuit 1540, na chama cha Jesuit kusudi lake ni kuondoa religious liberty na civil liberty ambazo zilitokana na Uprotestanti, na saa hii tuelewe huyu ana control serikali na dini zote za Kiprotestanti. Mkumbuke hii, this is a Protestant America. Tunaposema Protestant America tunaonyesha kwamba taifa la Marekani kuna separation, kuna Republicanism and Protestantism. Na tunajua tunaposema United America tunamaanisha United Nations, kwa sababu Marekani ilitengeneza United Nation 1945. Na kwa wakati wa mwisho sasa tunaona huyu mwanamke akiendesha huyu mnyama. Hii ni Rome, Vatican ikiendesha Earthly Kingdom, na evidence ya kwamba Earthly Kingdom zinaendeshwa na purpose ni gani? Zinaondoa liberties, zinatengeneza Church State Union Zinaondoa liberties. Ziwe ni zile tunaita civil liberties zinaondolewa Kenya, tunasikia civil liberties zinaondolewa. Civil liberties ni kama freedom gani tunahitaji? Freedom of expression. Freedom of expression Kenya iko hatarini. Wale ambao wanakosoa serikali wanaitwaje? Wanaitwa terrorism, na ndio wana protest, wanasema activism is not terrorism, kwa sababu wanaitwa terrorism, wanaitwa terrorists. Na mjue sheria ya terrorism ilianza mwaka wa 2001 baada ya Twin Towers kufanya nini? Kuangushwa na wale ambao walisemekana ni terrorists. Pia tunaona vile hii mswada wa Cabinet Kenya, Cabinet moves to regulate church. Hii ni huu mswada ambao uliweza kukataliwa. Hii task force ambayo ilitengenezwa baada ya Shakahola iliweza kukataliwa hata na rais, kwa sababu makanisa yaliprotest na kaonekana makanisa mengine yalikataa, na ikaonekana hiyo sheria ni ya kunyanyasa. Na hii ndio ndugu alikuwa anajaribu kutuelezea kile amesoma soma kuhusu hii. Kwa hivyo tuelewe hii ni muunganiko wa dini na serikali. Nani walitumika kutengeneza hii? Alikuwa anaongoza hii, si ni yule ambaye anaitwa Mutava Musyimi, Reverend Mutava Musyimi, wakishirikiana na hata viongozi wa serikali. Kwa hivyo hii task force mjue ni muunganiko wa dini na serikali, na Uprotestanti ndio unatumika kuondoa those freedom. Lakini tuelewe this is not true Protestantism. This is not true Protestantism. Protestantism ya kweli saa hii imekufa. Protestanti wa kweli saa hii haonekani. Wale ambao wanajiita wa Protestanti na mapasta wa Protestanti, they are not true pastor. Na evidence ni nyingi sana. Wanatafuta bado kusimama katika sehemu ya Mungu. Na jina la Mungu tunaelewa. Psalms 111 verse 9 ni anasema he sent redemption to his people, he has commanded his covenant forever, holy and reverend, reverend is his name. Kwa Mungu wa mbinguni ako na jina Holy Father na pia anaitwa Reverend. Kwa hivyo hawa wanajiita Reverend, wale wanajiita Holy Father wanajiita Reverend, unafikiri wanatamani nini? Kuketi katika nafasi ya Mungu? Na nafasi ya Mungu ni gani? Nafasi ya Kristo katika kanisa ni gani? Ni kuwa kichwa. Yeye ndiye anaregulate kanisa na yeye ndiye pia judge. Yeye ndiye judge. Yesu ndiye judge. Kwa hivyo hawa wanatafuta kusimama in the place of God in the church. Kama vile huyu alisimama, upapa ulisimama in the place of God, wa Thessalonike wa pili chapter 2 verse 3 to 5. Man akasimama in the place of God, akajifanya Mungu, akawa anadai ku punish heretics. Wakati wa Dark Ages, si papa ulikuwa unadai kupunish heretics, wazushi. Lakini Bible inatuambia kweli tu kanisa, kuna mahali Biblia imepewa kanisa kazi ya kupunish heretics? Hakuna. Kile Bible inasema ni heretics wafanye nini? Waonywe mara moja, mara mbili, basi waondolewe ushirika, sio kuwatesa ama kuwaua. Hiyo ni kitabu cha Jude, hebu nione kama ni Titus. Mtu akiwa mzushi muonye mara ya kwanza, ya pili. Hebu angalia Titus. Maana sema mtu akiwa umeipata? Unaandika tu jina mzushi ama heretic.
Ni 10, 3:10.
3:10, aha, inasemaje?
Mtu aliye mzushi
Titus 3:10, mtu aliye mzushi
Baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae.
Unasikia unaambiwa mkatae, lakini sio kumuadhibu. So kazi ya kuadhibu wazushi sio kazi ya kanisa, lakini kanisa hili liliua wale ambao wanaita wazushi. Kwa hivyo saa hii pia wanatafuta kupigana uzushi. Njia ya kupigana uzushi gani ambayo tumepewa katika neno la Mungu? Heresy.
Present to come.
Yes, 2 Timothy chapter 4. Preach the word in season and out of season. For the time will come when they will not endure sound doctrine. Ya, kwa hivyo ni kuhubiri wale ambao wanaona wengine wanakuwa na unsound doctrine, wanagefanyaje? Ni kuchukua Bible wahubiri watu ukwe. Kwa hivyo kama Mackenzie anaambia watu wajifunge mpaka wakufe, basi watu wangefundishwa ya kwamba njia ya kwenda mbinguni sio ya kufunga mpaka kufa. Unaona eh? Ya. Hiyo ndio njia ya Mungu. Na kama serikali inataka kuanza kukosoa mafundisho ya kidini, basi serikali ichukue Bible. Ifundisha watu Biblia, akina Ruto achukue Bible, waende huko wahubirie watu kweli. Hiyo ndio kazi ambayo tunaweza fanya. Preach the word in season and out of season. Kwa makanisa ndio yamefail. Makanisa ndio yamefail. Kwa hivyo tuelewe, ishara kuonyesha kanisa limeanguka ni wakati kanisa linashikana na serikali kwa ajili ya kuadhibu heretics. Kwa hivyo hii tunaelewa upapa ndio adui mkubwa wa ile tunaita liberties. Sababu maana anasimama the place of God, anatafuta ku punish heretics. Verse 10 ya Revelation 3 anasemaje?
Hebu tusome.
13:10. Achukuae mateka atachukuliwa
Mateka.
mateka. Kwa hivyo huyu anachukua mateka, anachukua
Mateka.
upapa unachukua watu, una promote
Silver.
slavery. Na huyu mnyama ako na anafanana na chui. Chui ni utawala gani katika Daniel chapter 7? Greece. Greece ilikuwa ina promote slavery. Aje? Greece ilikuwa ina promote, si huyu mnyama anafanana na chui. Na chui ni Greece. Greece ilikuwa ina promote aje slavery?
Hata kama bado ndio tuko na nyumbani.
First Corinthians chapter 1 verse 22.
122. Nasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima.
Kwa hivyo Wayunani walikuwa wanatafuta kuleta ile tunaita slavery katika mind. Slavery of them, walikuwa wanatafuta kufanya watu mateka kupitia kwa education, kupitia kwa education, doctrines, kupitia kwa education, kupitia kwa wisdom. Kitabu cha Kolosai chapter 2 verse 8 anasemaje?
Kolosai 2:8 inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Kwa hivyo Greece ilikuwa inatafuta kuteka watu
Ya
kwa elimu ya binadamu, human tradition, human wisdom.
reasons.
Huyu ndiye ana promote mambo ya education. Hata hii theology zote saa hii, theological schools ambazo wanataka katika hii bill, kila pastor awe ana degree ya theology. Nafikiri hizo ndio wanakina wanafundisha those theological schools ni the Jesuits. Kitu kingine, huyu mnyama na dawa ya hiyo ni gani? Dawa ya wisdom of the world ni kumkubali Kristo. Hiyo First Corinthians chapter 2 verse 23 nasemaje? Kwetu sisi Paulo anasemaje? Hebu soma 23 na 24.
Corinthians
Hiyo 1 verse 23 na 24. Ku counteract force the wisdom of the world.
nasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. 24.
Kwa hivyo Christ and him crucified. Endelea.
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Kwa hivyo tutafute Kristo as the power of God na pia the wisdom of God. Of God ndio tuweze kukabiliana na the human wisdom. Mkumbuke huyu yule pembe dogo alikuwa na macho ya mwanadamu lakini hana masikio. Kwa hiyo yeye anasema lakini hasikii.
Aski meditate
Lakini na pia tufuate true doctrines of the Bible, kwa sababu John 1 Yesu anaitwa wa word. To study the Bible vizuri. Saa hii tunaitwa to study the Bible vizuri sana. Let us study the Bible vizuri sana ili tuweze kukabiliana na worldly wisdom. Kwa hivyo huyu anatafuta kuteka watu through human wisdom. Kitu kingine anafanana na dubu. Dubu alikuwaje? Ni utawala gani katika Daniel chapter 7 verse 5?
Medo-Persia.
Medo-Persia. Medo-Persia iliweka nini? Daniel chapter 6, religious law ambayo ilikuwa inaweka watu slavery. Wale wa president wakaambia Darius, andika sheria na iweke nini? Muhuri, isikuje kubadilika. Na ya kwamba ilikuwa ni sheria ya religious, ya kwamba kusiwe na mtu ambaye ataomba Mungu mwingine for that day. Ni 21 days ama ni utaenda ku zaidi. So, kwa hivyo hata mfalme akawa mateka hiyo sheria. Si mnakumbuka Darius alijua walimuonea Danieli, lakini kwa sababu ilikuwa amekubali ile sheria na akaandika na ikawekwa sahihi, haingebadilika. Kwa hivyo sasa ni religious law ambayo inaweka watu katika watu wanawekwa mateka kwa religious law. Religious law ambayo inaenda kinyume na the worship of God, lakini pia watu wanakuwa mateka. Hapa huyu ni sheria gani alileta ya religious law ambayo iliweka hata watu wote mateka? Sheria ya Jumapili. Hata wakati wa Esther, mnakumbuka ni sheria gani iliwekwa na ikawekwa sahihi? Esther chapter 3, mfalme Ahasuero alimpea Haman sheria ya kuinamiwa, lakini Mordekai
Akakataa.
akakataa. Na ile sheria ambayo iliwekwa wakati wa Mordekai inafanana sana na ile sheria itakuja kuwekwa wakati wa the decree, death decree, Sunday laws na death decree. Hiyo unaweza soma katika hiki kitabu, andika tu sababu hatusomi. Review and Herald January 23, Review and Herald January 23, 1908, paragraph 22. In case ufungue haraka ni sawa tu, lakini nasema the decree will be similar, death decree, Sunday law na death decree will be similar. Andika RH January 23 RH.
January
RH Review and Herald, January 23, 1908, paragraph 22.
23, 1908.
1908 paragraph 22. Ama kuna mwenye amefungua?
Paragraph
22 na 23.
22.
Paragraph 22 na 23. Nasema sheria, decree ambayo inakuja kuwekwa itakuwa similar na ile ya wakati wa Haman. Haya, huyu pia alikuwa na miguu kama ya mdomo kama ya simba. Simba ni Babel katika Daniel chapter 7 verse 4. Na simba ambaye ni Babyloni alikuwa pia ana promote slavery. Ni kitu gani Nebukadnezar aliruhusiwa kufanya, kuwafanyia Wayahudi na mataifa yote? Waliwekwa chini ya yoke ya Nebukadnezar. Mataifa yote, watu wote waliwekwa katika yoke of Nebukadnezar. Isoma hiyo Jeremia 27 verse 11, hebu soma.
Jeremia 27 verse 11. 27:11 inasema, bali taifa lile watakaotia shingo zao katika nira ya mfalme wa Babeli
Kwa hivyo mataifa yakawekwa shingo zao katika nira ya mfalme wa Babeli.
na kumtumikia taifa hilo nitawaacha wakae katika nchi yao wenyewe.
Kwa pointi ni hii, mataifa yote kwa sababu ya uasi, hata taifa la Wayahudi wakaweza kuwekwa katika utumwa wa Nebukadnezar Babylon, na yes, wakarimini kwao, lakini wakawa bado ni mataifa yanabaki. Kama ni Kenya tunabaki Kenya, lakini tunakuwa ni mateka kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya makanisa kuasi na viongozi wa serikali kuasi, wanadamu kuasi, tuna control na Babylon. Na ni njia nyingi inaonyesha kwamba we are slaves to Babylon. Njia moja ni ya madeni. Wiki hii mlisikia, kama unafuata mambo ya magazeti, mlisikia Kenya tuko na deni ya pesa ngapi? Na hata watoto ambao, mtoto ambaye hajazaliwa bado ako na deni.
30, 36 trillion.
Trilioni. Hata mtoto ambaye hajazaliwa unajua ako na deni Kenya. Lakini gazeti ilikuwa inasema kwamba more
Mortgaging, mortgaging Kenyans.
targeting Kenyans. Hiyo ni kumaanishaje?
Ni kama alikuwa anachukua ushuru, alikuwa anakopa deni na ushuru. Vile anaokota ushuru mingi, anakopa madeni na hiyo ushuru. Kama vile sasa unataka kununua nyumba, sasa unapeleka cheti ya shamba.
Nasi.
Sema sasa hii shamba, chukua hii shamba bank, nitakulipa hii pesa. Nipatie pesa za nyumba, ujenge. Hiyo ndio mortgage.
Kwa hivyo tujue madeni inaleta utu. Proverbs 22 verse 7 inasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake amkopesha. Hata hizi madeni bado zinaonyesha kwamba sisi ni watu tunakuja kuwa watumwa. Kwa hivyo tuelewe huyu ana promote slavery. Na the image of the beast si itafanana na beast. Kwa hivyo itakuwa bado na chemichemi za Babylon ndani yake, chemichemi za Medo-Persia ndani yake, chemichemi za Greece na chemichemi za pagan Rome na pia chemichemi za Papal Rome. Kwa hivyo hii ni hatari.
The image of the beast imebeba all those characteristics za slave. Ndio kusoma Revelation chapter 18 verse 13. Ndani ya Babeli kuna biashara ya slavery and souls of men. Kuna biashara ya slavery and souls of men. Soma hiyo Revelation 18:13. Tunaenda tukimalizia, hatuna mambo mengi leo.
Na mdalasini na iliki
Sikiza biashara ambazo huyu ana promote Babylon.
na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu.
Na miili na roho za wanadamu. Hiyo sehemu ya mwisho Kiingereza.
Kiingereza inasema and horses and chariots and slaves and souls of men.
And slaves and souls of men.
Of men.
Oh, Babylon ina promote slavery. Babylon ina promote slavery. Sasa dawa ya hii ni true gospel. Revelation 14 9 to 12. Tuhubiri the three angels message, the third angel's message ina Yesu anatafuta kuondoa watu from the slavery ya the beast and his image.
Slavery.
Na the mark of the beast ambayo wakati wa mwisho itakuwa ni compulsory Sunday rest and worship ambayo inakuja kulazimishwa na the image of the beast. So Babylon ikicontrol economy, ikicontrol governments, ikicontrol economy, ikicontrol religions, hatimaye itakuja kuleta the mark of the beast ambayo ni ishara ya slavery. Reformation ilikuwa na kazi ya kuokoa mataifa, makanisa na watu kutokana na utumwa wa upapa. Hebu soma hiyo Great Controversy. Great Controversy 79 ile ya 1888, 1888
79.
dot 3. Dot 3, like last part. Maana sema that protest. Inasemaje? Great Controversy 1888 edition, andika tu GC 88 page 79.3. That protest.
That protest opened the struggle which was to result in the emancipation of individuals.
Ati mnajua emancipation inamaanishaje?
Kuwekwa huru.
Kuwekwa huru kwa watu, makanisa
Of churches and of nations. And of nations.
na mataifa. Tumefika mwisho. Kwa hivyo hii ni protest ya John Wycliffe ambaye alikuwa ni the morning star of Reformation. Kwa mnasikia Reformation ni nzuri, inaweka huru watu, makanisa na mataifa kutoka kwa mnyororo wa nani? Mnyororo wa shetani kupitia kwa upapa. Na sasa hiyo Reformation ambayo tuko nayo Revelation 18 verse 1, ujumbe wa the Loud Cry of Third Angel's message unatafuta kuokoa, kuweka huru mataifa. Kwa hivyo tuna kazi kubwa sana. Tunaweza hubiria wanasiasa wawekwe huru. Mkumbuke wanasiasa wamefungwa ama hawajui, wako under the law, wako under pressure, wanatawaliwa na Jesuits. Tuko na ujumbe ambao unaweza weka marais wa dunia huru. Na Great Controversy inasema kwamba kuna wengine watawekwa huru wakati wa mwisho, watakuja wasimame na watu wa Mungu in the time of trouble, in the time of Jacob's trouble. Ya ujumbe wa kuokoa makanisa. Mnafikiri ujumbe huu ndio wetu pekee? Kuna makanisa mengi yatakuja kufanya nini?
Kujinasua katika miunganiko hii ambayo inatengenezwa kukusanya dini zote pamoja na pia masses watu ya. Kwa hivyo tuna kazi kubwa na tusijidharau. Ujumbe huu sio wetu, tujue ni Yesu anaku. Naona ukiona hii ni Yesu anakuja kukomboa watu. Kazi yetu ni gani? Si ni kumuinua tu, ili Waisraeli watoke Misri, ili Mungu atoe Waisraeli kutoka Misri. Nani alikuja? Yesu alitokezea Musa kama yule ambaye ni the I am, I am that I am. Na hata wakati wa mwisho anatokezea tena through the third angel's message, the loud cry of third angel's message in the fullness of the Holy Spirit, anakuja tena kuweka watu huru kutoka Babylon, kwa sababu Babylon imeteka the kings of the earth, imeteka the churches, imeteka economy, imeteka masses. Kwa hivyo tusimame kama Moses, tusimame na Yesu, tutumiwe kuweka watu huru kutokana na utumwa. Soma pia Great Controversy page hiyo hiyo 1888 277.1. Hapo anasema the spirit of liberty.
The spirit of liberty went with the Bible.
Yeah. Roho ya uhuru iliandamana na Biblia. Biblia ikifundishana vizuri itaweka watu huru. Endelea.
Wherever the gospel was received,
Kwa Bible inafundisha the gospel, inainua Jesus. The Bible inainua Christ.
the minds of the people were awakened.
Mawazo ya watu yaliamshwa.
They began to cast off the shackles that had held them bond slaves of ignorance.
Unasikia wakaanza kutoa minyororo ambayo ilikuwa imewashika katika kuwa bond slave ya ignorance, yani watu ambao ni mateka wa kutokujua
Vice,
ubaya. Kwa hivyo hata wengi mnaona wakifanya mabaya dhambi ni kwa sababu ametekwa
and superstition.
Na itikadi. Kwa hivyo hata hii ya watu kufuga waende mbinguni sio hizo ni itikadi, zinaitwa unsound doctrine. Hiyo yote ni kitu gani kinaweza saidia? Ni Bible na the true gospel. Umefika mwisho hii.
They began to think and act as men.
Kwa hivyo watu wakaanza kufikiri na kutenda kama watu.
Monarchs saw it
Ati makings wafalme wakaiona
and trembled for their despotism.
kwa hivyo ni kitu gani kinafanya makings watawale kwa kunyanyasa, despotism? Ni kwa sababu ya ignorance ya watu. Wakifundishwa wajue pia haki zao za kikatiba, basi haki zao ambazo wamepewa na Bible, hakungekuwa na watu wangeacha kuangalia monarchs, wangeanza kumwangalia Kristo na Kristo peke yake, na wangekuwa hata hakungekuwa na despotism, wale ambao ni wanatawala kwa kimabavu. Aha. Ya, kwa hivyo ujumbe wa tatu ni Yesu anakuja, tuinue Christ as his righteousness, tuinue the commandments of God. Amri za Mungu zina Revelation 14:12, amri za Mungu. Psalms 119, kuna mahali Daudi anasema ama mwandishi anasema hivi, sheria za Mungu ni sheria za liberty. Hebu soma Psalms 119. Maana anasema kwamba sheria za Mungu ni sheria za liberty. Psalm 119. I will walk at liberty, for I seek thy precepts. Ni Psalms? I will walk at liberty, for I seek your precepts. Ni Psalms 119 verse, sijui kama ni 79 ama ni gani.
Ni 71 ama? Andika tu Liberty Walk. Hakuna mwenye amepata.
45.
Inasemaje?
And I will walk at liberty, for I seek thy precepts.
Yeah, I will walk at liberty for I seek thy precept. Kwa hivyo true freedom inapatikana katika obedience. Na pia James chapter 2 verse 10 to 12 anasema kwamba James chapter 1 verse 25 na 2 verse 10 anasema kwamba sheria,
The law of liberty.
the law of liberty. Mnaona, na hii ni vizuri sana. Upapa ulipoleta, na hii ndio namalizia nao. Na nikimalizia, upapa ulipoleta slavery, watu walipotafuta slavery kwa njia mbili, yani walitafuta kuondokea slavery kwa njia mbili. True reformers waliondokea slavery, walitafuta kuondokea slavery kwa kukubali the true gospel. Sikizeni hii sababu inakuja kujirudia. Upapa ulipoleta slavery, watu wote walitamani kupata freedom, lakini sasa wengine wakajua siri, wakaja kwa Kristo kupitia kwa Injili, wakawekwa huru, na liberty ambayo sasa walipata freedom ni freedom ya obedience, wakiwa wakitawaliwa na Yesu, freedom ya kumwamini Kristo, kuchagua Kristo kama Bwana wao na kutii sheria za Mungu. Na hao ndio tunaita reformer ama true Protestantism. True Protestantism inatafuta freedom through obedience in Christ. Lakini pia kuna wale walikataa, hawakuwa wanataka hiyo slavery ya papacy, na pia wakakataa freedom in the gospel. Lakini pia bado walikuwa wanataka liberty. Unajua walipata nini? Waliingia katika mtego gani? Walikuja wakatafuta ile tunaita license. License ni ile sasa mtu anatafuta liberty in disobedience kwa kukataa hata huyo Mungu, kukataa Yesu, kukataa any to be under any rule. Sasa hawa ndio wanaitwa hii ndio tunaita atheism. Atheism ni kitu gani kilitokea baada ya upapa kutawala France, na France ikakataa gospel? France ilikataliwa na ilitawaliwa na upapa ikanyanyaswa, lakini pia France ikakataa the gospel. Sasa ni kitu gani kilitokea France? French Revolution, atheism ikatokea. Sasa wakati wa mwisho kutakuja kuwa na makundi mawili. New World Order, upapa unaponyanyasa watu, na hii ndio inakuja sasa kupitia kwa sanamu yake, muunganiko wa dini za Protestant na serikali. Kutakuja kutokea makundi mawili. Kuna wale ambao watatafuta reformation ya kweli, ambao ndio the remnants, washike sheria za Mungu na imani ya Yesu, na kuna wale watakataa wawe atheists, wawe atheists, wawe atheists. Kuwe na anarchy. Kwa hiyo muelewe anarchy inaku si hata saa hii, siasa hii mnaona kuna kuwa na migomo kila wakati, maandamano. Kwa tuelewe ni kwa sababu ya matokeo ya slavery, lakini kwa sababu sasa wengine hawataki Yesu, labda hawajui hata ujumbe wa kuweka watu huru. Sasa wana opt kwa ile tunaita liberty mali hai, not true liberty, wanatafuta ile tunaita license. License ni wakati watu wanafikiria kwamba wakiishi, wakifanya maovu, yani wanakataa any law, inaikuwa ni anarchy. Kwa hivyo tuelewe hiyo lazima itakuja. Si basi ni vizuri tuhubiri the true gospel ili watu watafute the true liberty in the gospel ambayo inapatikana through obedience, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Otherwise watakuja kuingia katika mtego wa kuanguka katika anarchy. Anarchy ni watu kukataa all law, Kunakuwa na lawlessness, na hiyo ndio sasa inakuja kwa mataifa ya dunia. Watu wa mataifa watakuja kuingia katika anarchy. Shetani atawatempt wale anarchist. So Mungu asaidie tuhubiri, lazima hiyo itakuja. Saa hizi hamuoni atheism vile inajikusanya, hata dini za kishenzi hamuoni dini za kishenzi zikijikusanya. Si mnaona hata dini za kitambo zinajikusanya, traditional religions ambao wanakataa Bible, wanakataa Ukristo, wanakataa hata Yesu, wanakataa hata Mungu wa kweli. Na mkumbuke hii tuna dada yetu amekuwa akisema kwamba Mark of the Beast inakuja ikibeba reforms ambazo watu wengi wanataka. Ni kitu gani nilisikia gazeti ikiwa akasema kwamba kuna sheria imewekwa na NACADA ya kwamba hakuna kuuza pombe pahali pengine isipokuwa kwa klabu, na pia kuna vilabu, klabu haitakuwa kila popote. Sasa unaona wakisema hakuna kuuza pombe kwa supermarket, kwa petrol station, si hizo sheria zinakaa nzuri sana. Lakini si unaona sasa wale wanaona wananyanyaswa. Si unaona wale ambao ni wanakunywa pombe wanasema wanaona kama watanyanyaswa. Kwa hivyo basi kwa sababu wao sio Wakristo na sio kwamba ni Mungu anataka, unafikiri ni kitu gani kitakuja kupatikana kutokea? Ni anarchy na revolution, sababu wanawekewa sheria ambazo wanaona zinawanyanyasa, zinawazuia na anasa. Kwa hii tuelewe ni karata ya shetani asimamishe utawala wa anarchy ambayo itakuja kuonekana tunapo fika karibia mwisho. Mungu asaidie, tumalizie na ombi. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu unatuletea freedom. Asante kwa sababu wewe ndiye muumbaji wetu, uliumba vitu vyote na mkono wako unahifadhi vitu vyote, na kama unashikilia mbingu na nchi, unasaidia jua linang'aa, mwezi, nyota, unasaidia mimea, wanyama na matunda, kila kitu kwa sababu ya uwezo wako. Tunaomba na sisi pia utuumbe, tunakupea mkono wetu utushikilie. Tunaomba utusaidie kukua na kukomaa katika imani. Tunaomba ututakase, tunaomba utukamilishe katika tabia zetu. Asante, asante kwa vile unaweza kutushikilia tusianguke. Hata sasa tunaomba, tunakulilia, tunakusihi uzidi na kutuongoza, utusimamishe tuweze kuondoka na kuangaza wakati giza linafunika makabila za watu. Katika Isaya chapter 60 tunaona makabila ya watu inakumbwa na giza ya kiroho. Tunaomba utusaidie, tushike na mkono wako, tuokoe, tutakase, tuumbe upya, tujaze na Roho wako, tusaidie tung'ae kama mianga wakati wa mwisho. Asante kwa vile utatutengeneza na utatusaidia wakati wa mwisho kulionekana na watu ambao ni mabaki, ambao walisimama wakitetea sheria zako zote, wakitetea imani ya Yesu, wakifunua dhambi za Babeli, wakifunua mnyama na sanamu. Na tunataka kuamini hapa kanisa hili sisi ni mmoja miongoni mwa wale ambao unainua dunia yote. Zidi na kuinua watumishi wako, wajaze na Roho wako duniani kote, wahubiri ujumbe mara tatu, ili ujipatie watu wengi ambao watakuja kuokolewa. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.